Chagua mawazo yako kama unavyoweza kuchagua nguo ambayo unaweza kuvaa, kwa sababu mawazo yako ya ndani ndio matendo yako ya nje. Sawa? Wewe ndo muumba wa maisha yako, wewe ndo muumba wa kila kitu kinachoweza kutokea. Kinaanzia kwanza kwenye mawazo. Unachokifikiria ndio utachokihisi na ndio utakachokifanya, ndio maamuzi ambayo utakuja kuyachukua mwishoni. Sheitani hayuko nje, yuko ndani yetu. Sisi binadamu tunaweza kuwa shetani, sisi binadamu tunaweza kuwa malaika. Hautaki kudondokea kwenye ushaitani. Rudi katikati, rudi kwenye balance. Balance kiza chako na mwanga wako. Ukiweza kubalance kiza na mwanga, ukaweza kukaa pale katikati kwenye ile nguvu ya yin yang energy. Pale ndo kuna nguvu kubwa sana, pale ndo kuna nguvu ya ulimwengu. Pale ndo ulimwengu utatii nini ambacho unataka kukifanya, nini ambacho unataka kiweze kutokea mbele. Mawazo watu wanakiona ni kitu kidogo sana, ila utachukua unakihisi ndani yako, ndo siku yako nzima ndo jinsi itakavyoenda. Ukiwa unahisi furaha ndani yako, siku nzima itaenda na furaha, utacheka, utafanya mambo mengine mengi mazuri. Ukiwa siku yako imeanza na huzuni, kila kitu kinachokutokea utakiona kama ni mkosi, kwa sababu wewe ndo unaweza kuvutia. Ukiwa na furaha utavutia kheri, ukiwa na huzuni utavutia maovu. Inabidi uweze kuchagua utaweza kukaa kwenye nishati ya aina gani. Ulimwengu unatusikiliza sisi, tunataka kuumba nini? Karma ni kitu ambacho tayari kiko katika ulimwengu, hakiko nje. Wakwambia malipo duniani, unachokifanya ni kitazunguka, mzunguko ukikamilika pa kitarudi. Wanakwambia utavuna ulichokipanda. Sio kwamba ni kauli, shida tuna uelewa wetu umekuwa mdogo sana. Ila fungua jicho lako la tatu, tazama, ona, fanya maamuzi sahihi. Utakuja kulaumu kwa nini maisha yanakuwa hivi na vile. Ila ukija kuchunguza, wewe ndo unaumba maisha yako ya kesho. Mwenyezi Mungu jinsi alivyoiumba hii dunia, aliiumba hii dunia kwa maajabu yake mengi sana ambayo hawezi kuelezeka tu kwa video moja mkaweza kuelewa. Ila ulimwengu unajiendesha wenyewe. Ndiyo malaika tumeshuka. Tumekuja kuwakumbusha nyie binadamu ambao uweze kupita njia gani, uweze kufanya nini. For them sake, we don't have even to utaki kuweza kuamini. Sawa? Ila ukumbusho utakuja pale ukiwa uko tayari wewe kuweza kubadilika. Video hii kufikia ukijiona bado hujaweza kufanya maamuzi sahihi, usimlaumu Muumba wako kamwe. Dunia ni njema kwa kila ambaye anafanya jema. Makosa uliyofanya utakapojisamehe ndo Mwenyezi Mungu akusamehe. Jisamehe, badilisha maamuzi. Jisamehe, badili maamuzi.